Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Tulia Ackson pamoja na Samia Suluhu. Iko hivi, mwaka 2023 ndio mwaka pengine unaoweza kuwa mwaka wa ajabu kuwahi kutokea duniani. Hapa ngoja kwanza ninywe maji. Huko mkoani Mbeya kioja kimeibuka baada ya mchungaji maarufu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kuhukumiwa jela na mahakama ya mkoa huo kwa miaka 3 na siku 14 eti kwa kosa la kuendesha kanisa bila kuwa na usajili. Kanisa lilikuwa na kosa gani? Ndio kitu nachojiuliza. Nagundua kanisa lilikuwa halina kosa. Hapa nabaki na maswali, ama ni kwa sababu alionekana kupinga mradi wa ubinafsishwaji wa bandari ambayo ni shamba la urithi, na kama ilivyo ada, shamba la urithi halikodishwi. Ama ni kwa sababu aliomba maombi ya kuangushwa kwa utawala huu wa awamu ya sita, utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan, baada ya kuonekana una makosa mengi. Hapo sitaki kuzungumza sana, maana mimi sio mwanadiplomasia, lakini kiukweli Mbarikiwa acha hana kosa.